Tumeombea watu mbalimbali ambao walikuwa na changamoto nyingi. Wewe uliyepona, tunataka tu dakika chache tu. Wewe uliyepona, tunataka tuwe na wakati mzuri wa kushuhudia yale matendo makubwa ya Mungu. Baadaye nikuletee neno la Mungu litakalotuongoza kwa ajili ya uponyaji. Jioni tuna uponyaji. Sawa sawa watu wa Mungu. Sawa sawa watu wa Mungu. Mbona hamuitiki? Mpo au mmehama? Wote mpo. Wale waliotendewa, umeponywa, umetendewa jambo kwenye maisha yako, hebu kimbia mbele hapo, uwe na dakika chache za kushuhudia. Simama tu hapo, asante. Nataka mje wote ili tunapoenda tunaenda jumla, hatuhitaji kurudi tena, tunataka twende hatua nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza. Ni mmoja tu tangu tumeanza ametendewa muujiza. Wale waliokuwa naumwa miguu na wakakimbia siku ile hapa wako wapi? Usipomshukuru Mungu nitakuona wa ajabu. Wengine mlikuwa na mapepo mmefunguliwa. Mliopona wote njoni hapa. Tembeni kwa ushindi basi kama mmepona. Mnielewe, nimesema mliopona. Ukija mgonjwa hapa, maana wengine wao mnasubiri nani atangulieko. Sasa njooni mliopona wote, wameshatangulia hapa, si mnaona wako wengi. Tukimaliza hapa tutakuwa na uponyaji, na leo tutamaliza na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Dada karibu, unasema jina, ulikuwa na shida gani na sasa unajisikia vipi? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eliza Apolinari. Jana nilikuwa naumwa kichwa sana sana, nikatamani hata kwenda nyumbani, ila nikajikaza kwa uwepo wa Mungu. Nilipokuja hapa, mtumishi wa Mungu alinigusa tu hivi, nikawa nimepona kabisa. Nilikuwa na matatizo ya kuumwa kichwa na miguu kuvimba, sasa hivi nimepona. Shangilie Bwana kwa makofi.
Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Mungu akubariki na uende na uzima huo. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mi kwa jina naitwa Madalena Maromba. Nilipokuja hapa siku ya Alhamisi nilikuwa naumwa miguu hii. Huyu mtumishi wa Mungu aliponiombea nilipona. We kama unaumwa njoo uombewe utapona.
Ubarikiwe sana. Huyu mama ndiye aliyekimbia luka luka, basi angalau kidogo. Pigie Yesu makofi mazuri. Miguu ilikuwa inawaka moto kwa muda mrefu, lakini amepona. Mama, Mungu akubariki sana, nenda na uzima wako. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina ninaitwa Rehema Morris. Mimi nimetoka nyumbani siku ya Alhamisi nikaja hapa katika mkutano wa Injili, lakini baada ya kutoka nyumbani nimetoka kichwa kinauma, kifua kilikuwa kinabana, wakati nimesimama nimo nafanya mazoezi hata ya kuimba, nasikia pumzi zinakuwa nyingi zinanibana, siwezi kumaliza hata ubeti wa wimbo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kufikia siku ya leo Bwana amenitendea makubwa juu ya maisha yangu. Kichwa ni kizima, hata kifua nasikia amani inatawala. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya uponyaji huo. Mungu akubariki, nenda na uzima wako. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Jessica Salvatore. Nilikuja nikiwa naumwa kichwa na kuishiwa nguvu, lakini jana nilikuwa nimezidiwa, lakini ghafla nilipata nguvu. Kwa neema ya Mungu nimeponywa. Amina.
Amina. Kweli waliomuona juzi ile ni wangapi hapa? Alikuwa hawezi kabisa. Mungu akubariki sana. Nenda na uzima wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Diana Jovin. Juzi nilikuja hapa nikiwa naumwa miguu, ilikuwa inaoshwa moto, hata kwenye mabega nilikuwa naoshwa moto. Waliponiombea Mungu akaniponya. Sasa hivi natembea niko mzima.
Ubarikiwe, Mungu akubariki sana. Alikuwa na miguu inawaka moto, sasa yuko vizuri. Ubarikiwe. Karibu mama, tuokoe muda.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Mi kwa majina naitwa Veneranda Rugaga. Yaani nilikuja juzi nikiwa naumwa, Miguu ilikuwa inauma, yani magoti yalikuwa yana hali mbaya. Yani nina muda mrefu, lakini sasa hivi ninajisikia vizuri. Mtumishi wa Mungu, jana nilikuja nikakaa hapa, palikuwa hapa, nikakaa kabisa, akaniombea. Hata na usiku kama saa 1 hivi tulipomaliza mkutano wa Injili, nilitoka hapa nikapandisha nikaenda Mkanyenye, asubuhi nimerudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ongeza na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ninyi ndio mnajua Mkanyenye kuna umbali gani, na alikuwa anaumwa miguu lakini ametembea, ameenda na asubuhi amerudi. Karibu mama.
Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Yesu. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa na mwanangu huyu alikuwa na pepo la kupungukiwa damu. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Tangia mwezi wa 3 nimeuza kila kitu ndani. Asifiwe sana. Nimehangaika. Nimeteseka na mtumishi wa Mungu Richard. Tumehangaika na watumishi wa Mungu. Lakini niliposikia maombi nikasema Mungu naomba unitendee muujiza. Asifiwe sana Yesu. Tumeenda nyumbani tumelala, lakini nikamwambia Mungu nitakuaibisha shetani. Umehitaji kuniaibisha kwa ajili ya mwanangu afya. Umeleta mauti lakini Mungu nimekuona na mimi naenda kukuaibisha. Apewe sifa sana Yesu.
Amen.
Shetani ni mjinga. Nikaamka asubuhi nikamwambia mtoto kaa hapa naenda mtoni. Akasema ah mama nakufuata. Nikamwambia haya. Nikampa kadumu tena kakubwa. Asifiwe sana Yesu. Tumefika mtoni, tumekuja tumepandisha, mtoto akaanza kuumwa. Asifiwe sana. Akaanza kupiga kelele, tukaja nikamwambia kemea. Tukaja tukafika nyumbani, akaanza kupiga kelele. Mikono ikaanza kuuma. Yesu asifiwe. Mikono ikauma, mikono ikauma. Ghafla nikaona damu imekata. Apewe sifa sana Yesu. Nikaingia ndani nikamwambia Mungu, ulitueleza ya kuwa utasema uongo hata siku moja. Ninaomba ujidhihirishe. Apewe sifa sana.
Amen.
Mtoto yule analia, mikono inauma kabisa. Nikamwambia mimi siwezi kukosa kwenda kwenye semina na kwenda kwenye mahubiri. Nahitaji Mungu nikuone kama wewe ni Mungu uliyemuongoza Yusufu, uliyemuongoza Danieli. Ni wakati sasa nikuone usimame, au kusema uongo wala kumwaibisha. Asifiwe sana Yesu. Kwa kweli namshukuru Mungu nimemuona kuanzia asubuhi hapo hapo nilipomaliza kumwombea mikono ikakata. Nikamwambia tuende kanisani, tangia tufike kanisani. Lakini shetani ni mjinga, anaingia ibadani anakuwa anamtoa nje. Namwambia ingia akae, anakuwa anamvuta. Lakini nikamwambia shetani hutoniweza, maana nina Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Naomba mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen. Kwa hiyo sasa hivi mtoto wako yuko vizuri.
Sasa hivi namshukuru Mungu yuko mzima na atapona.
Atapona au amepona?
Ameshapona, namshukuru Mungu.
Sasa tuambie, dalili iliyokuwa inaonyesha kwamba ameishiwa damu ni ipi? Ndio hiyo mikono kuumwa au kufanyaje?
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani dalili yake, maana nilivyokuwa naenda kupima wananiambia mtoto ana pepo la sikoseli. Lakini nikamwambia mimi mwanangu aweza akaumwa nini? Sikoseli. Na katika familia yetu hayupo, wala kwa baba zake hayupo, hilo ni pepo. Unaona? Sasa dalili zinaanza, akianza kuumwa, akianza tu kamguu au kamkono tayari.
Aha.
Mikono inakuwa mieupe, macho yanakuwa meupe, damu inakata.
Okay. Mungu akubariki. Sogea hapa.
Amen.
Sogea hapa wewe mtoto. Sasa siwezi kushuka hapa leo. Ninaachilia uponyaji na kufunga kila roho ya kunywa damu kwa mtoto huyu tangu leo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila pepo la kunywa damu mwisho leo. Kwa jina la Yesu. Sickle cell mwisho leo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nimetangaza uponyaji na ukombozi wako kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Mpigieni Yesu makofi mazuri. Sasa tumeombea wengi sana, lakini wenye kushuhudia, wenye ujasiri wa kushuhudia ni hao wachache. Wengine vipi? Hamjapona au mnaogopaga maiki?
Maana hilo nalo ni pepo jingine la kuogopa kushuhudia. Nisome neno la Mungu alafu twende kwenye maombi. Leo sina mahubiri na maombezi. Bwana asifiwe. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 17. Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwapo wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo hapo apate kuponya. Uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya uponyaji, na mimi naamini uweza wako uko mahali hapa ili upate kuponya. Uweza wako uko mahali hapa upate kufungua. Jioni hii ni jioni ya uponyaji. Jioni hii ni jioni ya kugangwa na kutiwa uzima. Jifunue tena kwa jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa wote wenye mateso, wenye vifungo vya giza, wenye vifungo vya asili, wenye matatizo mbalimbali kwenye maisha, uweza wako uko mahali hapa leo udhihirishke, ili upate kuwaponya, ili upate kuwapa uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, asante kwa sababu hivi tunavyohitimisha mkutano wa jioni, tunahitimisha na uponyaji. Bwana, watu hao wasirudi wagonjwa, wasirudi waliofungwa, wasirudi wenye mateso, wasirudi wenye matatizo, bali wanaporudi lifu katika miili yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kuwa uweza wako Bwana uko mahali hapa ili upate kuwaponya. Dhihirisha utukufu wako Mfalme, kwa kuwa umenipaka mafuta ili nipate kuwaponya watu hawa, ili nipate kuweka mikono juu yao na nguvu yako ya uponyaji ipate kuwagusa na kuwapa afya kutosha. Bwana, asante kwa sababu kila aliyeko mahali hapa aliye mgonjwa, achilie uponyaji wako kwa kuwa uko mahali hapa, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Sasa wagonjwa njooni sasa, maana ni saa ya uponyaji, sio mahubiri, ni saa ya kupona. Mgonjwa kimbia. Mnasubiri nani aanze? Haya, asante. Wasiongezeke sasa zaidi ya hawa. Nimeita wagonjwa waje, mnasimama kwanza, mnapima, niende niache. Tulia tu bibi hapo, rudi nyuma kidogo na kuombea. Rudi tu nyuma bibi. Rudi nyuma, msimame hapo, simama hapo uliofika hapo, simama hapo, nashuka hapo. Simama hapo. Bibi, simama hapo, unaenda wapi? Simama pale. Haoni jamani, msaidieni asimame hapo nyuma. Ni saa ya wagonjwa kupona. Usirudi nyumbani kwenu na mateso alafu kasema kwenye ile kambi nimetoka naumwa na nilienda naumwa. Ni saa ya kupona. Sasa mimi nilidhani wale tuliowaombea juzi jana wakapona hawajaja kushuhudia. Eti mimi nikajua bado wanaumwa na hapa hawataki kuja tena. Kumbe mlipona hamtaki kushuhudia. Sawa, mama unaumwa nini? Nilipokuombea ulikuwa unaumwa tumbo. Nilipokuombea tumbo likaacha kuuma. Mikono ndio ikaanza kuuma na miguu. Tunampiga huyo shetani aachie mwili wako wote. Sio anahamahama. Sawa. Mama, asiongezeke mwingine.
Asiongezeke mwingine. Ukiongezeka na kurudisha. Miguu. Miguu na moyo. Moyo unafanyaje? Nisaidieni zile mic zingine. Zile mic zingine mnaweza mkanisaidia. Vijana nini? Kichwa na tumbo baba. Kifua. Nataka mic ya kwangu ya kusemea. Maana hii naona kama inakatakata, sijui kuna nini huko. Ehe. Kichwa na kifua. Na sawa. Wewe macho. Ndio. Usiseme uone kama. Hapa njoo na imani ya kupona. Seme kama. Bibi, unaumwa nini? Unaumwa kichwani na utumbo. Sawa. Bibi anaumwa kichwani na utumbo. Sawa, mtumishi wa Mungu. Hiyo shida yako. Ndio. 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 Sawa. Na yale matatizo mengine ya jana yameisha. Sawa, utapona. Na kuna watu niwaombea wana kikohozi. Na nikaombea mama mmoja na kikohozi akiponi. Kuna mtoto anakohoa kila usiku. Mbona mnipi taarifa bwana? Kwa sababu mimi nina kesi na magonjwa, sitaki watu warudi na ni wagonjwa. Mama anasema alikuwa na shida ile jana, kati ya wale watu nilisema mwenye shida hapa alikuwa anaumia sana, lakini pia alikuwa na shida ya pressure, hivyo vyote havioni, lakini mwili umekuwa dhaifu. Tutaomba na Mungu atawaponya. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wako hapa, na kwa sababu wako hapa na wewe uko hapa, pamoja na uweza wako na nguvu zako za kuponya ziko hapa, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu uliye mwaminifu, ukaruhusu nguvu yako ya uzima na uponyaji kupita kwenye miili ya watu hawa. Kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yote kwenye miili yao, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya miguu, maumivu ya macho, maumivu ya viuno na kila aina ya udhaifu, na achilia moto wa Yesu. Nguvu za Mungu zipite kwenye miili ya watu hawa. Ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Roho ya mateso iwaachie watu hawa. Roho ya mateso iwaachilie watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza kwa jina la Yesu, roho ya mateso iwaachie, roho ya magonjwa iwaachie kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu naachilia uponyaji kwenye kifua, naachilia uzima kwenye kifua kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya mateso kwenye kifua toka kwa jina la Yesu, na kwenye miguu toka kwa jina la Yesu. Maumivu ya miguu achia miili ya watu hawa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima, natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Pokea uponyaji wa miguu yako, pokea uponyaji wa miguu yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji kwenye miguu na mikono kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za mateso ya miguu na mikono, hayo maumivu toka, achia kwa jina la Yesu. Toka hayo maumivu kwenye miguu, toka maumivu kwenye mikono kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka uzima kwenye mikono yako na miguu yako. Uwe mzima, uwe mzima sasa kwa jina la Yesu. Uwe mzima sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu ninatangaza uponyaji na uzima. Roho za mateso kwa mtoto huyu, nguvu za giza juu ya mtoto huyu, roho za kuzimu zinazoleta maumivu ya kichwa, toka mapepo, toka nguvu za giza, achia mwili huu, toka ndani ya mtoto huyu kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto Juu yako, moto juu yako. Shetani, achia kichwa cha mtoto huyu, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, mwachie. Ninatamka uzima, ninatamka uponyaji, natamka afya njema kwa jina la Yesu. Maumivu ya nyamaze kwa jina la Yesu, maumivu ya nyamaze kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Maumivu ya kichwa na kifua na pamoja na mgongo, ninatangaza kwa jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za mateso, toka, achia kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu zote za mateso, navunja nguvu zote za magonjwa katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia uponyaji, naachilia uzima, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwenye mwili wako wote kwa jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi wa macho yako. Ikiwa ni mizimu au mapepo waliokamata macho, ninatangaza moto juu yao. Ikiwa ni roho za kila namna za magonjwa, natangaza moto juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza moto kwenye macho haya kupiga mizimu na mapepo wote waliokaa kwenye macho kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu za giza, nguvu za mateso, toka, achia kwenye macho haya. Na yakomboa macho haya kwa damu ya Yesu, na yatakasa kwa damu ya Yesu. Naondoa udhaifu wa kila namna, magonjwa ya kila namna, mateso ya kila namna kwenye macho haya, na yatakasa kwa damu ya Yesu. Naachilia uzima, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Na matatizo yoyote yale kwenye mwili wako, natangaza uponyaji, uwe mzima sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaachilia uzima katika mwili wa bibi huyu, uzima kichwani na kwenye tumbo, alikuwa akiteseka kwa magonjwa, katika jina la Yesu Kristo. Roho za mateso zimwachie bibi huyu mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mateso ondoka, roho za mateso achia kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uponyaji katika mwili wa bibi huyu tangu sasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwenye tumbo lako, pokea uzima kwenye kichwa chako, pokea uzima kwenye mwili wako, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia uzima na uponyaji katika mwili wa mtumishi wa Bwana. Kila udhaifu wa kila namna kwenye mwili, hali ya baridi kwenye mwili wake, maumivu kwenye mwili mzima, ninatangaza kwa jina la Yesu kupinga na kuharibu kila ufalme wa mateso, mateso ya presha, mateso na maumivu mbalimbali, ng'oka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Kila teso lililodumu muda mrefu ninavunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho za mateso na maumivu yote yanayosikia kwenye mwili huu natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Yesu Kristo, magonjwa ya kuachie. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwenye mwili wako, udhaifu kuondoke, baridi liondoke, maumivu yaondoke, homa iondoke, kila aina ya udhaifu iondoke kwenye mwili wako na uwe mzima tangu sasa. Natamka uzima katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Nendeni na uzima wenu. Mliongezeka tena, mlikuwa wapi? Nimeita sana, nimeita mno mama. Nendeni. Nimeita mno. Nyinyi mmetoka wapi? Mlikuwa wapi? Si nimeita kuombea hapa? Ulikuwa mbali? Wapi kabisa uko mbali? Au uko nauza miwa? Au ndio kama wale jamaa wamemaliza kuimba wamekimbia kule? Yo, mjiandae, mnaimba nyimbo 4 hapa. Dakika zangu hazijaisha. Alafu walio kule wabaki kule kule mpaka dakika zangu ziishe. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa jina la Yesu ninatangaza uzima juu ya mtoto huyu. Mateso ya macho toka kwenye macho yake. Mateso yote yaachie macho ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Natakasa macho haya kwa damu ya Yesu na uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu. Maumivu ya kikohozi na kifua Katika mwili wa mtoto huyu, toka, mwachie mtoto huyu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima, pokea uponyaji na uwe mzima, kikohozi kisirudi tena katika jina la Yesu. Vitu vinavyotembea kwenye kifua na kukausha koo, ninaamuru kwa jina la Yesu, iwe ni nguvu za giza, na ziamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kuvunja kazi zote za adui, natangaza kuvunja mipango yote ya shetani. Pepo unayetembea, uchawi kwenye mwili wa mama huyu, na uvunja kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa damu ya Yesu, na komesha vitu hivyo vinavyotembea kifuani, vitu vyote vinavyokausha koo, toka uachie kwa jina la Yesu. Natamka uzima tangu sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji katika mwili wa mtoto huyu. Pepo la magonjwa kwa majina yake, natangaza uzima, funguka uwe mzima, mateso ya kuachie kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Roho za mateso ya vipele kwenye mwili na udhaifu fulani kwenye ngozi, natangaza uzima juu yako katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta Ezra mikononi mwako. Mungu wa neema, wewe ni Mungu tupendaye. Ninatangaza ukombozi kwa Ezra. Ninapiga kila roho ya kuanguka kwa jina la Yesu. Kifafa cha kichawi na kipiga kimwachie kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya ushirikina, pepo mauti, mauti ya kishirikina, na ivunja kwa jina la Yesu. Nakomesha hiyo roho ya kuanguka, nakomesha hiyo roho ya kuanguka, nafungua na kinywa chake. Uchawi uliopiga kinywa, uchawi uliompiga Ezra kuanguka, ninafunga hiyo roho kwa jina la Yesu. Na mkomboa mtoto huyu kutoka vilinge vyote, vizimba vya kichawi na kwenye vilinge vya kichawi kokote alikowekwa, na mkomboa kwa damu ya Yesu, na mkomboa kwa moto wa Yesu, na mkomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ezra, pokea uzima, pokea na uponyaji katika jina la Yesu, amen. Jana nilikwambia utaniambia, na leo ameanguka saa ngapi? Wamebadilisha masaa tena. Leo hajaanguka. Hajaanguka kabisa. Ameamka asubuhi akiwa salama. Usiku hajaanguka na asubuhi akiwa salama. Baba, naachilia uponyaji kwa Ezra. Hiyo hali isirudi tena, na ninamrejesha na kurejesha kinywa chake kifunguke, aanze kuongea vizuri kwa jina la Yesu. Pepo aliyekamata ulimi na kuweka uzito kwenye ulimi, naachilia moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto kila pepo kwenye kinywa chake, pepo la ububu kwenye kinywa chake, toka, achia ulimi wake, toka, achia kinywa chake kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, mtoto huyu asirudi kuanguka tena katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima kwenye shingo hili, maumivu yote ya shingo ninayaondoa sasa kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokaa kwenye shingo lako inayoleta maumivu ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza achia, nguvu za kuzimu acha mwili huu, acha mwili huu, achia shingo lake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Toka, toka, achia shingo. Kila pepo mliokaa kwenye mwili wa binti huyu kwa moto wa Yesu Kristo, toka. Haya, mwachie, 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 mwachie. Naachilia moto, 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 mapepo wote moto, mapepo wote moto, mapepo wote moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Toka, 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 mwachie kwa jina la Yesu, toka.
Kila pepo mnaosababisha mateso kwa huyo binti, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Toka, achia shingo lake, ninakupiga kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto. Hautakaa kwenye shingo lake, hutakaa kwenye shingo tena, hutakaa kwenye maisha ya binti huyu kwa jina la Yesu. Yeye nimemaliza kuomba, mnaweza mkaenda kuketi. Kwa jina la Yesu, toka, achia maisha ya binti huyu, toka, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Haya, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie. Nguvu za giza, nguvu za pepo, iwe ni mizimu, mashetani, majini, kwa majina yake natangaza moto. Hamtakaa kwenye mwili wa binti huyu, hamtakaa. Natangaza moto, natangaza moto juu yenu, na uachilia moto, mteketee sasa, teketea na mwachie shingo lake, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Mwache binti huyu, mwache binti huyu, mwache binti huyu. Haya, nenda, nenda, mwachie, nenda, mwachie, nenda, nenda, mwachie, nenda, mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachieni binti huyu, mwachie, mwachie binti huyu kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka. Mizimu yote ya ukoo, mapepo na mashetani, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Nenda wote, nenda wote, nguvu za giza zote, haya, toka, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi wa binti huyu, ninamtoa kwenye mashimo na mapango mlikomweka. Kila nguvu zenu na kazi zenu mwisho leo, maagano yenu na mipango yenu mwisho leo, mwisho kwa jina la Yesu, mwisho leo kwa jina la Yesu, mwisho leo. Natangaza uzima na uponyaji kwa jina la Yesu. Haya binti, tikisa shingo lako hilo. Tikisa tena. Hivyo hautikishi, tikisa shingo. Unajua kutikisa shingo? Tikisa shingo. Unasikia maumivu? Eh?
No.
Tikisa kwanza, hujatikisa shingo. Unasikia maumivu?
No.
Haya, nenda. Pigie Yesu makofi mazuri. Nataka nikubariki kwa maombi. Naomba usimame ulipo, nikubariki kwa maombi. Najua kesho sitapata nafasi ya kukuombea. Inaweza nikakosa kabisa. Nataka nikubariki tu. Umekuwa mwaminifu, tumekuwa pamoja. Mungu akubariki sana. Kesho ni siku yetu, siku ya sikukuu kubwa. Jumapili ina mambo mengi, kwa hiyo naweza nikawa na muda mchache sana, lakini nisipate nafasi ya kukubariki. Nianze kwa kukushukuru kwa vile ambavyo umekuwa pamoja, tumekuwa pamoja tangu siku mliotupokea. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Kwaya zote mbarikiwe, makanisa yote mbarikiwe. Inua mkono wako juu niombe baraka kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu hawa. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ulinituma kwao. Nimekuwepo nikifundisha ndani na kuhubiri mkutano wa injili nje. Na jioni ya leo ilikuwa ni jioni ya uponyaji. Lakini Bwana, ninatangaza kuwabariki watu hawa. Naomba neema yako ya baraka iwe juu ya watu hawa. Baba, ukawabariki, Baba, ukawatie nguvu na kuwezesha. Milango ya neema ikafunguke kwao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mbingu zako zifunguke kwa ajili yao. Wabariki e Mungu mtakatifu, ili wakapata kuziona baraka zako kwa muda wote ambao wamekuwa mahali hapa Mungu, wengine wakikutumikia, lakini wengine wamekuja kupokea kutoka kwako. Pokea utukufu na heshima Bwana, uwabariki watu hawa, kawazidishe Mungu mtakatifu, neema na baraka ziambatane pamoja nao, afya njema iwe sehemu ya maisha yao, ulinzi uwe sehemu ya maisha yao Bwana, kutunzwa na wewe kuwa sehemu ya maisha yao, kufadhiliwa na wewe kuwa sehemu ya maisha yao, kulishwa na wewe kuwa sehemu ya maisha yao Bwana, watendee kila lililo jema kwenye maisha yao, wakaendelee kukufurahia wewe uliye Mungu mtakatifu, hata wanapotoka mahali hapa siku ya kesho, tunaporudi mahali hapa kwa ajili ya kukamilisha ile sikukuu kubwa na ibada kubwa ambayo tutakuweko mahali hapa. Mungu uliye mtakatifu, usimame na kuwa baraka kubwa katikati ya kanisa lako Mfalme. Nibarikiwe jina lako kwa ajili ya mwangalizi wetu wa wilaya, barikiwe jina lako kwa ajili ya wachungaji wote. Mungu kaendelee kuwabarikia na kuwalinda na kuwatunza. Pokea utukufu na shukrani kwa sababu wewe ni Mungu, utawabariki watu wako na utatenda hivyo sawa sawa na nilivyoomba katika jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme, na wote tuseme amen.
Pigia Yesu makofi mazuri sana. YOA TV, wimbo mmoja mnamalizia dakika zangu. Mungu awabariki. Karibuni.